Simama hapo.
Tumepanga mambo huko toka huko Umoja.
Upande aonge
Ongea aende. Ongea aende.
Evans bokirikwa.
Mimi sio mtu wa Umoja. Mimi ni mtu wa Losa bana.
Aya aya.
Patia ongea aende.
Atieko tami.
Haya, sawa sawa usiku.
Wewe. Kuja wengekeka hapa.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina
Napanga nani hapa?
nani siku hadi kwa. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Tolbaga. Na uko na pesa yako.
Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen.
Ulitumiwa.
Oh, point number one, usiku nyamaza.
Nimenyamaza.
Umejua order, order.
Ulitumiwa na kakula.
Order, order. Umejua si makosa yake. Wamama najua.
Hapana, hapana, ulikula pesa. Ongea umaliza.
Umejua wamama pia wako na shida. Umejua huu ni ndugu ya mtu na mwingine anangojea ndugu yangu mkubwa ajenge, ndiye ajenge.
Haijalishi, haijalishi, haijalishi.
Kwa hivyo ngoja tu usiku.
Leo lazima useme ulete pesa.
Ah, kik ywaye kamano.
Nyinyi mnatetea mtu anatusumbua sumbua hapa.
Bwana ini wuoyo ini ng'ani.
Shida yenu ni gani?
Inge ng'ani. Itasaidia nani? My friend, nataka kuambia Wakenya ni time yetu sisi kama nylon kukula pesa ya Kenya. Wewe unataka pesa gani Ruto aende akope ikusaidie? Wewe umesaidia Ruto nini? Sasa hivi nimetoka nyumbani, mvua inanyesha, nimetoka kulima ni kupanda mahindi. Wewe uko hapa Jacaranda unaongelesha microphone. Unataka Ruto aende akope loan China ukuje ufungue mdomo hapa Ruto akuletee unga bei rahisi. My friend, ni time yetu sisi kama Wajaluo kukula. Sasa hii Ruto aenda kope loan. Hiyo loan Raila anaenda kung'ang'ania nayo kiti ya nini? Ya Pope. Wewe umekaa hapo unangojea Ruto akuletee. Akuletee nini? Sisi tulisasema hii Kenya tunataka kukula miaka 42, alafu tuwarudishie tena mkule. Miaka 42. Sasa hii ni time yetu. Ruto ende kope zile deni zenye Gachagua alikuwa na kuomba sijui 10 billion sijui nini. Pea Raila aenda kampeni nayo Pope. Tunataka kutoa wa Afrika kwa shida yenye wako. Mapadri wamekaa hapa, mtu ako na 40 years, mtu hajaoa juu ya upope mwenye amekufa. Sasa Raila ameenda kuwa pope. Padri unaoa bibi kumi kumi. Pastor pia au mapadri pia, nyinyi mnafikiri nyinyi ndio binadamu. Hata hao mapadri pia waonje ile kitu mnaonjanga. Si ati mtu anakufa na utamu yake. Wacha Ruto aende kope loan China, ape Raila, aende ng'ang'anie kiti ya pope. Ndio mapadri pia waoe bibi kumi kumi. Masisters uolewe. Si ati sister anakaa miaka 50, sister hajawahi olewa. Hiyo ni tabia mbaya. Alafu hiyo pope yamekufa, yeye ndiye alituletea maneno mengine hapa. Ati sasa padri asioe mwanamke, aoe mwanaume mwenzake. Na yeye naye ako na bibi saba. Hiyo makosa yote Raila anaenda kumailiza. Raila akiingia hapo, padri anaoa wanawake kumi kumi. Sister anaolewa. Hiyo maneno ya kuwa bila kuolewa hatutaki. Kwa hivyo hiyo pesa yenye Ruto ameenda kukopa China, hiyo pesa iko kwa program nani James Mbadi ashapigia hesabu. Raila anafaa campaign na 100 billion. Kwa hivyo hiyo pesa lazima tukope yote, hata kama ni SGR tutauza. Raila aende ang'ang'anie kiti ya nini Pope. Hakuna kitu ingine ya kusema ati yo ati mulete pesa hapa. Ruto ende ukope loan, ulete Kenya, upe Raila aende campaign nayo, uanze kukata watu tax. Wakikuyu wanauza ngandamia hapa, chukua tax. Wakikuyu wanauza cabbage hapo, wanauza miraa, jaba inapita hapa kila siku. Hiyo tax inaenda wapi? Dawa ya mende, sumu ya panya inauzwa hapa. Hiyo hamtaki chukuliwe tax. Mnataka, umejua huyu ni mtu mjinga sana, anatoka nyumbani anakuja hapa mwezi moja na katon ndogo hivi, dawa ya mende, sumu ya panya. Na umejua wote wanakuanga walevi au wenye wanauzanga hiyo dawa. Alafu hata 1 month akona Probox. Ruto ende ukope loan, kuja chukua dawa ya mende, sumu ya panya hapa. Lipa hiyo loan. Kwanza ukishakopa hiyo loan, tuweke pochi la biashara. Kila mtu anakuwa analipa 10 bob 10 bob kila siku China. Tunataka kulipa hiyo deni haraka haraka, Raila kuwe pope. Maneno mengine nataka kusema hapa. Nimesikia mtu ameuliza hapa ati yo sijui wakina nani wakina Natembeya wanaungana wanataka kutoa Ruto kwa kiti. My friend, nataka niwaambie Kuna TikTok na kuna siasa. Saa hizi vile naongeanga hizi ni TikTok. Hizi vitu zote tunaongeanga hapo wa Kenya, hizi ni TikTok. Mtu amesimama vizuri, anasema ati Matiang'i for president. Mnataka Matiang'i akuwe president, kila kitu itakuwa yellow kwa hii Kenya. Matiang'i anapenda kala ya yellow. Alikuwa tu nini wa polisi. Polisi wakabadilisha uniform. Gari za shule yote ni yellow. Mnataka hata chakula kuwe yellow. Mimi nataka niwaambie hao wenye wanaungana ati watatoa Ruto 2027. My friend, amujui Ruto mwenye mnataka kutoa. Sasa hivi umejua bado nasikia wanapigana na Kibet, Farouk Kibet. Ruto hajawahi wa face head on hivi. Itafika time utasikia mwingine si Mkenya ati huyu anatembea kumbe si Mkenya, ni Mganda amerudishwa Uganda. Utasikia sijui Gachagua si Mkenya, ni Mkanada, amepelekwa Canada. Amedungwa dawa ya kulala, amelala wiki moja. Huyu sijui Matiang'i, Matiang'i naye mnasema ni president na Matiang'i yuko Germany anafanya kazi yake. Hata hajui kama anafaa kusimama. Mkitaka kujua mnasumbuana hapa Kenya. My friend, zoea sauti ya Ruto na uzoee Raila Amolo Odinga. Wewe uko hapa unapiga ati Ruto must go. Na sasa nimeona Raila Amolo Odinga asubuhi akijog hivi kwa gym. Raila bado naye gym. Na ni mtu wa miaka 90. Wewe unasema Ruto must go. Raila anakuendea gym. Itafika time hapa 2027 utakuwa ukionekana tu juu ya gari hivi.
Ile nafanya ngeke ngeke hapa. Wako niibe pesa wapi? Nataka pesa yangu leo. Ulipewa 5,000, nataka leo.
Bwana dunia kuna maneno Mr. Speaker. Umejua huyo pia si baba ya mtu. Huyo pia ndugu yake mwenye anamfuata anangojea usiku wa manane ajenge ndio nijenge. Mwenye unangoja ajenge ndio huyo hapa Jacaranda. My friend, mimi nawaambia hii Kenya msiblame Ruto. Hii Kenya hata wewe sasa upewe kuwe president tu 2 days, utarudishia Ruto peke yako. Sasa wewe ni president unaongoza usiku wa manane. Wewe ni president wa usiku wa manane. Usiku wa manane utamuelezea venye unafanya kazi aelewe. Kwa hivyo hii kazi ni ngumu, si kazi rahisi. Hii kazi ni ngumu. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi nikimalizia. Hii Kenya kuna watu wenye tumewapea freedom hii Kenya. Na hao watu wanaleta mchezo hii Kenya. Kwa hivyo wanafaa kuhamishwa. Unapata mtu kama Natembeya. Natembeya tunajua tu si Mkenya, huyu ni Mganda.
Si Uganda.
Lakini sasa hii amekuja kutusumbua hapa.
Hata Sakaja. Hata Sakaja ni Uganda.
Speaker miami yanga. Usiku biuo.
Asante sana. Na hadi kanye. Kuna wale wakongwe walikuwa wakongwe wakati zilizopendwa, walikuwa wakitunyanyasa. Manake leo tulikuwa na mkongwe baba, na wacha niongee na Raila. Baba, umbwa yeye. Baba, nataka kukosoa leo Raila Amolo Odinga, Elmadi Sani Todeke. Baba Raila Amolo Odinga, tutakukosoa usiku wa manane, tutakukosoa kulingana na ground. Manake hakuna tiba, hakuna tiba. Leo umekaa unakula hapo. Leo hii
Kanyo, mono kanyo.
umekaa huko unakula na yako. Okay, tumekuwa na mbunge leo katika constituency ya Embakasi na ni president material ambao wanua ni huyu Babu Owino. Mtu akipinga, kuna juzi mtu anasema huo nani huo ndio huo kanya kasari. Ule alikuwa na ngeke ngeke anasema ati Babu anafanya kazi na amekuja hapa. Kwa nini majubu unakuchungulia jirani yako? Sifanye kazi kwa jirani yako huko, ili wakati kuna mtu anataka gavana na maandamano ikiitishwa, utabebwa na gari ama utabebwa na gari ama utabebwa na gari ama.
Salamia Mtembei.
Ule anataka gavana Nairobi, lakini alinyenyekea akawachila, alinyenyekea kidogo, aliongo.
Sasa maandamano ikianza, tutachungulia gari ameenda wapi, yeye ni mlemavu. Wanyonyi, tafadhali wachana Babu Owino. Timu Wanyonyi, wachana Babu Owino. Wanyonyi, manake babu ni msomi, nimekuwa na Wetangula huko kwa bunge, tumewanyenyekea na tumenyenyekea. Hivi karibuni tunataka haki na ukweli. Kama mmekosa kuungana na tuungane kimoja, kiwaluya, kitakataka zote. Unaona? Na tutaungana. Tafadhali Babu Owino ndio president material.
Has presided over signing of $107 million US projects to come to Kenya. I want to tell the President of Kenya, Mr. President, we don't want trips to go and loan more loans in China or any country in the world. We have enough resources. The problem in Kenya is management of these resources. Why do we have corruption finishing the country, yet you run around collecting more loans? Kenya had got a debt ceiling of 10 billion. Right now we are at 11 billion debt. Why are you going again to get more loans, yet the ones that we borrowed, we cannot account for what they have done? We cannot continue borrowing to pay salaries. We cannot continue borrowing to pay our cronies and to reward friends. You are saying you are going to look for an investor to do aloe vera factory in Baringo. You want to do processing of I don't know what in Kajiado. Yet we have so many cows which are being slaughtered in Kajiado. We cannot even produce our own shoes. Where are we taking these animal skins? Create common jobs for the common man. Solutions will not come from China. Let us come with our own solutions. If you are promising young men jobs, why can't we create these jobs locally? Must we bring investors in Kenya so that they can help our young men? We have very rich people in Kenya. We have Jimmy Wanjigi. We don't know how much billions is worth. He's ready to help, but your government is not allowing any independent mind.
Wapeleka mjumbe njigi yako huko.
We are saying, Mr. President,
Ulikuwa kutoka hapa utakula uko jibu njigi.
it is time. It is time for the young people of this country to give a chance to chart their way forward.
Toka hapa. Tycoon.
We are saying the problem of Kenya is corruption.
Tycoon ya mama yako. Kabisa.
If you cannot deal with corruption, Mr. President, however many trips you make in China, we will not be able to move ahead. How comes when you are doing a government tender, the price of cement is being sold at 2,500 per bag, when we know the cement is 900 shillings in the market?
Dogi. Ngawati. Dogandise. Wapi?
Mr. President, we are saying tackle corruption head on, and you will be able
Who's president? Who? William Ruto. William Ruto. William Ruto.
Let me talk, my friend. What's your problem?
You talk and continue.
We, angalia, peana nafasi kidogo. Kidogo tu, kidogo.
We have to give the young men chance to exploit their creative ideas. You cannot tax people who are trying to make money online. Taxes must be removed on online and digital platforms. Thank you.
Thank you ni wewe.
Nataka kusema hivi, kama kuna mtu wowote ambayo bado anategemea William Ruto ati rais wake mwaka 2027, ole wako. Na wenye wanaunga William Ruto mkono ni wale watu ambao wao wenyewe hawakumchagua William Ruto. Wao wenyewe hawakumchagua William Ruto. Wao ndio walikuwa wanasema kwamba Ruto ni mwizi, Ruto ni Zakayo, Ruto mkono yake imejaa damu. Sijui ni nini imefanyika leo hii wanakubaliana sasa Ruto aende miaka 10. Mimi nataka kusema hivi.
Na ni 10.
Osigo dhi ywe oko kacha cha, wabiro kawi.
Lakini Ruto must go home.
Jakom. Jakom.
Huyu anang'eka tu hapa.
Mimi nataka kusema hivi ya kwamba uchaguzi ya mwaka 2027, uchaguzi inayokuja, ya kwamba ni jukumu lako kama mwananchi kuchagua kiongozi ambaye anafaa kukusaidia wewe kama mwananchi. Si kana kwamba kiongozi wako ni Mjaluo, kiongozi wako ni Mkikuyu, kiongozi wako ni Mkalenjin. Nataka niambie vijana, iwapo bado tutasanyana nyuma ya Gachagua, bado tutasanyana nyuma ya Mheshimiwa Raila Odinga, nyuma ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na nyuma ya Mheshimiwa Rais William Ruto, hakuna kazi tunafanya. Afadhali tuache Kenya waendeshe jinsi wanataka hadi kifo ndio watoe, kama ni hivyo. Mimi nataka kuambia vijana, asua nataka kuzungumzia watu wa Central na watu wa Western Region. Saa hii Mheshimiwa Natembeya anapigwa na wabunge wa Jaluo kwa sababu wamepewa pesa na gunia na William Ruto. Ruto ameenda China kuleta pesa kununua wabunge wa Luo Nyanza ili wapige kelele kushutumu wale viongozi ambao wanataka kuzungumza haki ya wananchi. Ukiangalia ule conman wa Suna East, Junet Mohamed, ambaye anaenda parliament kujadili governor wa Tanzania kwa sababu amekosa ajenda. Ukimuuliza since tuingie serikali mwezi 9 ni project gani wewe kama Junet umepeleka kule Homa Bay ama Migori? Lazima tuseme ya kwamba mambo ya miradi, tunataka miradi ifanywe Luo Nyanza, tunataka miradi iendeshwe kule kaunti zetu, tunataka miradi tuone kwetu, hatutaki miradi ya parliament.
Huyu ndio wa mwisho. Huyu ndio wa mwisho.
Ndio maana nasema kwamba gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, Muthoni wa Muchomba, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata na waziri wa teknolojia William Kabogo na Peter Munya washikane pamoja kukomboa taifa la Kenya, kwa sababu tunataka viongozi ambao wana focus. Hatutaki sycophant. Gachagua anafanana na Mheshimiwa Raila Odinga. Gachagua anafanana na William Ruto. Gachagua anafanana na nani? Kalonzo Musyoka. Tunataka kusema hivi, 2027 tuangalie Muluya, uongozi ya Muluya na Mkikuyu tuliona faida. Free education fully na free health fully. Si hizi propaganda ya William Ruto na mambo ya handshake yenye ukienda Mama Lucy outpatient huwezi tibiwa na SHA, inpatient inatibiwa na outpatient ndio wengi sana Kenya. Mtu ambaye anaenda kupimwa anapewa tembe ndio wengi. Mtu ambaye anaenda kudungwa sindano anapewa, anarudi kwake. Outpatient ni wengi, inpatient ni chache. Na Ruto alijua kwamba outpatient ni wengi, akatoa mambo ya insurance kwa outpatient, akaweka inpatient, kwa sababu inpatient ni wachache. Inpatient ni wale watu ambao maisha yako wamo wa hali hatari. Wewe unaenda kupewa dawa unarudi. So Ruto amekataa wewe kama mwananchi ambao unaenda hospitali unapewa tembe, unapimwa kisha unarudi. Amekataa. Analipia na SHA inpatient peke yake. Ndio maana nasema hivi, Gavana Trans Nzoia George Natembeya, huyo ndio mtu ambaye tusaidia. Muthoni wa Muchomba, William Kabogo, Irungu Kang'ata, gavana Murang'a, Peter Munya, former waziri wa agriculture, wote washikane pamoja, walete usawa ndani ya taifa la Kenya, kwa sababu kama si wao, enda kwao uangalie track record kitu walifanya. Enda Kiambu utaconfirm kitu Kabogo alifanya kama ye ni governor. Enda sahi Murang'a County utaconfirm yale Irungu Kang'ata anafanya. Enda Githunguri constituency, enda confirm yale Muthoni wa Muchomba amefanya. Kisha enda Trans Nzoia uende confirm yale governor wa Trans Nzoia George Natembeya anafanya. Ndio maana nasema kwamba enough is enough. Wakati imefika tulete viongozi wapya ambao wako na akili timamu, wako na ajenda ya mwananchi, si ajenda ya tumbo zao. Cha ajabu, last year Raila Odinga alienda China na William Ruto, 40 billion imelala. Hakuna hata kilomita 5 Luo Nyanza ambayo imewekwa lami. Hakuna hata kilomita 5 ambayo imepigwa lami. Sasa wako China, 100 and something billion million US dollars. Hiyo pesa haitatusaidia my friend. Tunasema enough is enough. Tutafute viongozi kama Ibrahim Traore ambaye ni George Natembeya, Muthoni wa Muchomba, Irungu Kang'ata, William Kabogo, Peter Munya, tukomboe taifa la Kenya. La sivyo, fuata Raila, fuata Ruto, sema 10 bora, utakuwa maskini hadi baba yako hadi nyanyaka kufa ama fufuke. Asanteni sana.
Asante sana mjukuu.